Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa ligi kuu ya NBC, na kwa upande mwingine mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya 0-0. Katika mchezo huo mchezaji ambaye alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya Yanga msimu wa mwaka 2019 2010 katika raundi ya mzunguko wa pili, Bernard Morrison alifanikiwa kucheza, ambapo mpaka sasa tunaona anakwenda kutimiza mwaka wa pili akiwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, yaani ni msimu wake wa pili anaitumikia klabu ya soka ya Simba. Na kwa mujibu wa taarifa, Morrison alisaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa muda wa miaka miwili, kwa maana kwamba usajili wake unaelekea ukingoni. Sasa siku ya jana mara baada ya mchezo wa Simba na Yanga kumalizika, ifahamike Morrison wakati anatoka kuelekea katika gari lake ili aelekee nyumbani, basi kwa upande mwingine kuna fujo ambazo ziliweza kutokea nje ya uwanja. Saa chache baada ya kumalizika kwa mchezo wa Simba na Yanga, mshambuliaji wa Simba Sports Club Bernard Morrison aliweza kufikishwa katika kituo cha polisi kwa madai ya kumshambulia shabiki wa Yanga. Taarifa ambazo zina trend kwa sasa ni kwamba tukio hilo limetokea muda mfupi baada ya mchezo wa Simba na Yanga kumalizika kwa sare ya 0-0, kwa sababu bado Morrison yupo kituo cha polisi cha Chang'ombe akichukuliwa maelezo kufuatia shambulio hilo dhidi ya shabiki wa Yanga Sports Club. Mmoja wa maafisa wa polisi ambaye hakutaka kutajwa jina lake amesema shabiki huyo inadaiwa alimdhihaki Bernard Morrison kwa kumuita mwizi wa gari. Ndipo baadhi ya mashabiki wa Simba na mchezaji huyo Bernard Morrison raia wa Ghana kumshambulia kisha kumwacha na majeraha mwilini. Tukio hilo limetokea wakati mshambuliaji huyo akitaka kuondoka uwanjani kufuatia mchezo huo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji Bernard Morrison wakati anatoka kwenda katika gari yake, basi shabiki mmoja wa Yanga alikuwa akimuita mwizi wa gari, mwizi wa gari, na ndipo Bernard Morrison pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba walienda na kumpiga mshabiki huyo wa klabu ya soka ya Yanga ambaye alikuwa akimuita Bernard Morrison mwizi. Na haraka tu polisi waliweza kufika na kumkamata Morrison na kumpeleka katika kituo cha polisi cha Chang'ombe. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyo Bernard Morrison, ifahamike uongozi wa Simba endapo shutuma hizi zikawafikia uongozi wa Simba, basi watamchukulia hatua, kwa sababu ukiangalia Morrison ni mchezaji ambaye licha ya kuwa superstar, basi inabidi adhilinde hisia zake na ajilinde na mambo yale mabaya, kwa sababu Morrison angefanya tukio labda eza huyo shabiki wa Yanga angeweza kuchomwa na kudhurika mpaka kufa, basi Simba ni klabu kubwa, huenda angeichafua taswira ya klabu ya soka Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine uongozi wa Simba huenda ukamfungia mchezaji Bernard Morrison kuto kuitumikia klabu ya soka ya Simba, na taarifa za ndani kabisa zinasema kwamba huenda uongozi wa Simba usimpe mkataba mpya mchezaji huyo ambaye amekuwa mtukutu nje ya uwanja, kwa sababu ukiangalia yeye ni image, kwa maana kwamba ni kioo, kila mtu anamtazama, na Morrison ni mchezaji ambaye anaitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo anapofanya mabaya basi anaichafua klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo uongozi wa Simba, kwa taarifa za ndani, huenda usimpe mkataba mchezaji huyu ambaye ameonyesha utovu wa nidhamu kwa kufanya shambulio kwa shabiki wa Yanga. Ukiwa mshabiki, ukiwa mchezaji, basi kubali yale yote yanayotokea nje ya uwanja, kwa sababu mchezaji sio kila mtu atakayekupenda na kila mtu atakudhihaki kwa maneno machafu. Kwa hiyo kwa upande wa Bernard Morrison ameshindwa kuzuia hisia zake na kudhua gadhia kwa mshabiki wa Simba na kupelekea mshabiki huyo, taarifa zinasema kwamba alichomwa bisibisi. Lakini kwa upande mwingine mpaka sasa kesi hiyo bado ipo katika kituo cha polisi cha Chang'ombe, lakini kwa upande wa Simba huenda wakamfungia mchezaji Bernard Morrison katika msimu ambapo mechi zimebakia, na huenda Bernard Morrison asipewe mkataba mpya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa sababu amekuwa na mfululizo wa matukio ya utovu wa nidhamu. Ukiangalia ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana, lakini ameshindwa Hisia zake. Mara mwisho Simba kumfungia Bernard Morrison ilikuwa ni mara baada ya kuwa anatoka kambini usiku na kuchelewa kurudi. Kwa mujibu wa taarifa za Simba, walikuwa wamepanga kwamba watamwangalia mwenendo wa tabia yake kuelekea katika ile dirisha kubwa la usajili. Kama hatojirekebisha basi hawatompa mkataba mpya na wataachana naye. Kwa hiyo huenda jambo hili likatimia mara baada ya Bernard Morrison kufanya shambulio kwa mshabiki wa klabu ya soka Yanga, japokuwa shabiki alikuwa na makosa ya kumuita Bernard Morrison mwizi wa gari, lakini ye ni mchezaji, akubali yote hayo, kwa sababu ukiwa mchezaji lazima ukubali yote, kwa sababu wewe ndiye kioo cha jamii na kila mtu anakuangalia. Kwa hiyo watoto wajifunze nini kwa Morrison mara baada ya kufanya shambulio? Hiko ndicho kilichojiri. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kuhusiana na tukio hili, nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.